Jioni njema, hujambo mpenzi mtazamaji popote pale ulipo na karibu kwa taarifa tulizokuandalia hii leo. Mimi ni Elizabeth Mwibanda. Kadri ulimwengu unavyobadilika kila uchao kwa misingi ya kiteknolojia, wito umetolewa kwa wananchi, haswa wale ambao hawakufanikiwa kupata elimu, kujitokeza ili wapate fursa ya kujifunza kusoma na kuandika itakayowawezesha kustahimili mabadiliko ya ulimwengu. Na mtazamaji, mwanahabari wetu Sara Nyaroto alikita kambi eneo bunge la Mumias Mashariki kwenye hafla ya kuadhimisha sikukuu ya kusoma na kuandika, na hii hapa taarifa yake.
Haya ni kwa mujibu wa naibu kamishna wa Mumias Mashariki, Bi Beatrice Odira, wakati wa sherehe za kuadhimisha sikukuu ya kujifunza kusoma na kuandika ulimwenguni maarufu International Literacy Day iliyofanyika eneo la Shianda katika kaunti ya Kakamega.
Kuwa na elimu ama kujua kusoma na kuandika ni muhimu kwa sababu itawezesha wananchi kuweza kufanya maendeleo yao, kufanya biashara na pia kujifanyia mambo yao katika maisha.
Asante. Huyo ni madam mkubwa county. Nimepewa nafasi hii kwa dakika kadhaa kuongoza session hii kwa sababu aliyekuwa anasimamia wa sub county adult education officer anahojiwa.
Na pia wataweza kulinda nyumba, familia zao bila matatizo.
Kabla sijasahau, tafadhali chupa horishina,
Kwa hivyo nahimiza wale ambao wana kiu ya kurudi shule, labda mliachia class 8 ama sekondari hamkumalizia, bado kuna wakati ili hii system ya 844 itaisha karibu miaka 3 ijayo, ili tuchukue hii nafasi tuweze kuendeleza elimu yetu ya sekondari, ndiposa tuweze kusaidika katika maisha.
tafadhali chupa irudi tafadhali. Ninaendeleza session hii na mimi ni kidogo niko na tabia mbovu, mtanivumilia. Eyanzi fuira. Youth representative, mwakilishi wa vijana one. Mwakilishi wa vijana, oh.
Nahimiza wananchi wa Mumias East, wale ambao hawajui kusoma na kuandika, waweze kujiunga na vituo vya adult education katika hii sehemu, na wale pia ambao walifanya class 8 na wakuendelea na masomo yao ya sekondari, pia wanahimizwa kuja kurejesta katika ofisi ya education ili waweze kufanya KCSE.
Ni kauli iliyoungwa mkono na mkuu wa anayesimamia masuala ya elimu ya watu wazima kaunti ya Kakamega, Bwana Stephen Sibena, ambaye pia aliwahimiza wazee kujitokeza na kujumuika na akina mama kwenye masomo hayo kufuatia ripoti kuwa idadi kubwa ya wanaoshiriki ni kina mama.
Leo tumepata fursa ya kusherehekea siku ya kujua kusoma na kuandika, International Literacy Day, na tuna bahati nzuri kwamba Mumias East ndio walihost hii activity, na yangu ni kushukuru tu ofisi ya DCC pamoja na viongozi wa Mumias East kwa kutusaidia kufanikisha sherehe za leo. Theme ya mwaka huu ni literacy in a digital world, yani masomo kwa wakati wa kidijitali. So mainly ina focus kwa current issues ambazo zinaendelea kidijitali, mabadiliko ambayo yanafanyika haraka haraka kwa kidijitali, ambapo watu wasipokazana haraka haraka itawaacha nyuma.
Livingstone Washiali, ambaye ni kiongozi wa makanisa eneo bunge hilo, alipongeza mpango huo akisema utawezesha wengi kupata vyeti halali vya kuhudumu.
Waliposikia nikiwatangazia na nikaita hii board ya Adult Education ili wakuje hapa wasikie vile masomo inaendelea.
Alafu mwenyekiti wa bodaboda chairperson,
Wengi walifurahia sana na wamesema wanataka mashule zifunguliwe, siwe Mumias hapa mingi, so that they can go to enroll kwa shule hizo na wasome wapate vyeti.
Chief guest, and all protocols observed. Good afternoon. Habari ya mchana. Kwa majina naitwa Jane Owino, nikiwakilisha watoto wetu.
Kwa hivyo nashukuru sana kwa kama kiongozi wa wachungaji, naona ni muhimu sana mchungaji kuwa na vyeti, kwa sababu pale katika kanisa tunakaribisha viongozi wengi ama wale wasomi wengi sana ambao wamesoma, wamegraduate.
Kuna mambo mawili ya mapema, gender based violence na teenage pregnancy, na nafikiri ya kwamba siku ya leo adult education ina cut across all that. Tumeona uigizaji hapa.
So ni vibaya sana mchungaji unahubiria mtu ambao ako na degree, ako na master, ako na PhD na we mwenyewe hujaenda kwa shule.
Sometimes huwa tunapata cases very devastating. Mzazi hawezi kujua anything, mtoto amedhulumiwa, hawajui pa kukimbilia.
So ninaonanga wengine wanafungua Biblia wanatazama ndani, unafikiria wanasoma, kumbe wameweka vitabu kwa kichwa.
Wale ambao wamedhulumu mtoto, especially defilement, wanakuja wanawadanganya. We have witnessed a case and the told.
Baadhi ya walionufaika akiwemo Georgina Lukalia na Miriam Shisia wakieleza jinsi wamefanikiwa na mpango huo.
Adult education imenisaidia sana katika maisha yangu kufika siku ya leo.
ungerudi tu kwenu ukae huko. Ningependa kupitisha market master, market master.
Deski ambayo inaitwa Adult Education na class ambayo inaitwa Adult Education imenisaidia sana kwa kiwango kikubwa. Naweza jieleza kwa Kiswahili, naweza jieleza kwa Kizungu, kwa lugha yoyote. Imenifanya niko na cheti cha degree, niko na cheti na imeniandika kazi katika jeshi la polisi. Ningehimiza vijana wenzangu, haswa vijana, tuache kukuwa na aibu katika suala la elimu, tujikakamue na tujitokeze kwa nguvu na kwa wingi, tuende shule tukasome, kwa sababu masomo ni kitu ya maana sana.
Siwezi andika ni minutes za chama. Sasa siku moja nikawa na mwalimu akakuja kutembelea kwamba tulikuwa tumeomba loan, akasema ya kwamba chama bila minutes hiyo hawezi kupeana nini, hawezi kupeana loan. Tukasema sisi wote hatujui kuandika. Karani ni nani? Nikasema mimi najua tu kuandika jina ya mtu na pesa yenye amelipa peke yake. Mwalimu akauliza, mnaweza kubali kusoma? Mimi ndio nilikuwa wa kwanza kukubali ya kwamba naweza soma. Utakubali kusoma? Nikasema mimi nitakubali, nitasoma. Kutoka hapo mwalimu akakuja kwa ofisi akaleta hilo himizo, wakatuletea mwalimu akaendelea kukuja kutufundisha. Hata wakati huu vile mimi ninaendelea, sijaendelea mbali sana, lakini kupitia kisomo kimenisongesha mahali pakubwa. Sikuwa ningeliweza kupata kufanya biashara, singeliweza kununua kitu chochote, lakini kwa saa hii kupitia kisomo ninaweza panda mboga yangu, ninaweza fuga kuku.
Sara Nyaroto, Pendo TV, Shianda, kaunti ya Kakamega.
Yao sasa Wanamaranda wakiongozwa na Madam Kate, SCC wetu.
Na tukisonga mbele ni kwamba wanaofuga nguruwe wametoa wito kwa wananchi wanaoamini kuwa mnyama huyo ni laana na muuaji wa watoto wadogo katika jamii, wakisema nguruwe ana faida kubwa ikilinganishwa na wanyama wengine kama vile ng'ombe, huku wakihimiza wakulima kumfuga na hata kumtunza mnyama huyo mwenye wingi wa matumaini. Wakizungumza baada ya kupata mafunzo kutoka shirika la Belvis eneo bunge la Malava katika kaunti ya Kakamega, wafugaji hao wameelezea changamoto wanazozipata wakati wanamfuga mnyama huyo, ikiwa ni upinzani mkubwa kutoka kwa wanajamii, huku wakisisitiza wakulima wengine kuhusu haja ya kumtunza mnyama huyo kwa kumpa chakula safi chenye madini wala si mabaki. Hata hivyo, wameonya majirani wanaompa chumvi inayomuua, wakisema hana hatia yoyote kwa jamii.
Nguruwe anakupatia watoto wengi. Nguruwe mmoja akitoa watoto kama 20 na ng'ombe anatoa ndama mmoja. Sasa baada ya miezi 5 kama uko na nguruwe wawili ambao wametoa 20, uko na tayari nguruwe 50. Sasa ni afadhali tufuge nguruwe, tusifate yale ya kale ya kusema kwamba ile boma ambalo wanafuga nguruwe eti ni watu wale ambao pengine wanatumia mambo fulani, mashetani. Hakuna shetani kwa nguruwe. Wale watu walijua maana ya nguruwe ni wale walianza kufuga.
Hakuna siku hata nguruwe atakula mtoto. Hata watoto wangu wanaekeanga chakula nguruwe, na hakuna siku nimekuwa na hiyo kitu ya ati imekula mtoto ama nini.
Na kwa wizi wa nguruwe ambao umefanyika sana katika security yetu yenye imekuwa imetoroteka hapa Kakamega, wengi wanapepea hata kwa tukutuku, wanafunga kwa pikipiki.
Ningaambia wakulima wengine chakula ile jikoni imebaki tusipee nguruwe, kwa sababu hiyo chakula inaweza kuwa iko na magonjwa.
Challenge kuu ambayo ilikuwa ni market, kupata soko ya kuuza nguruwe wanapokuwa ready.
Kwa sababu nikiwa na nguruwe moja si kama nikiwa na ng'ombe ambayo itanipa mtoto mmoja, nguruwe itanipa watoto kama 12.
Sana sana chakula ya hoteli iko na chumvi na nguruwe hazina sweat glands. Sasa hapo unapata nguruwe zako wamekufa ama wana minyoo, unadiwa minyoo, lakini hiyo chakula hujui penye wametoa.
Ndume unaohitaji kwa shamba kwa ule wakati mwingi sana ni labda mmoja ama wawili, lakini wale unahitaji wengi ni akina wale tunaita jilts ambao ndio wanaweza kupatiwa mbegu ili waweze kujifungua, ndio shamba lako liweze kufanya nini, kukua kubwa.
Na mtazamaji, zaidi ya miche 500 za miti zimepeanwa kwa wananchi wa Busibula wadi ya Marachi Magharibi, eneo bunge la Butula katika kaunti ya Busia, Kupanda kama njia mojawapo ya kuhifadhi mazingira eneo hilo. Na kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Victor Odanya ni kwamba miti hiyo itasaidia kwa kuhifadhi mazingira na kuleta faida kwa wananchi.
Sibula power! Power! Mama power! Power! Vijana power! Power! Wazee!
Wakizungumza kwenye hafla ya kupanda miti katika soko la Busibula, vijana hao wakiongozwa na Mukasa Elgons na Steven Oguba wamesema kuwa wamechukua hatua hii kama vijana ili kuimarisha mazingira kwenye ward hiyo, huku wakisema kuwa wako na lengo la kupeana miche zaidi katika wodi tofauti eneo bunge hilo la Butula, lengo likiwa kupeana miche zaidi ya 5,000.
Tumekuja hapa Busibula kwa hafla ya kupanda miti, kupatia wakazi wa hapa miti na hapa kushirikiana pia na vijana tuweze kulinda mazingira. Hiyo ni jambo la kwanza, na kwamba tupate kuzalisha chakula, yani mvua pia inyeshe, na tushirikiane pia na wamama kwa sababu ni mama zetu, na wazee kwa sababu hao ni wazazi wetu. Tumepanda leo, tumeleta hapa miti 500 ili wakazi wa huku tuweze ku make the environment to be green. Na nikiungana na vijana wenzangu nataka kuwashukuru sana kwa ile kazi ambayo wamefanya kwa kushikana mkono ili tuweze kuhakikisha environment ya hapa Busibula na Marachi West yote ni green. Kando na hapo pia niko na lengo la kupanda miti 5,000 katika hii ward ya Marachi West, na pia tuipeleke hadi kwa ward zingine kwa sababu sub county yetu, yani hii sub county yote ni yetu. Leo nimeleta miti ya aina ya eucalyptus, inaitwa eucalyptus. Aina ya eucalyptus, na leo tutakuwa tunaifanya kila baada ya miezi miwili, tunatembea kila area tukiangalia, kwa sababu jambo la environment conservation ni jambo ambalo limesahaulika sana hapa Butula, ambapo wale ambao wanafanya maneno ya environment pengine ni wanangoja wakati wa kura, lakini sisi tumeamua wacha tuanze conserve environment kabla hata hatuna haja na maneno ingine, lakini tuanzane kwanza na environment kwanza, tupande miti na tuhakikishe ya kwamba tunapanda miti vile tumesema earlier, as we had said, tunapanda miti 5,000 ili viongozi wa hapa na vijana wa hapa na wakazi wa hapa wapate kunufaika, na pia vijana pia wajue umuhimu wa mazingira ni nini.
Steven na Eunice Wandera wameelezea kuwa miti ina faida mingi zaidi kwa maisha ya wakazi nchini, huku wakiomba wananchi kuhifadhi mazingira kwa kupanda miti kila mara.
Sisi tumeshikana kwa sababu tunaamini kwamba utunzaji wa mazingira unasaidia sana jamii kwa kusonga mbele kupitia kupata kuleta mvua na pia kuendeleza kutengeneza mazingira ya mahali popote. Hivi.
Na nimeshukuru vijana kwa kutuletea miche ya kupanda, kwa maana hawa vijana ndio nguvu zetu za kesho. Na hata hizi miti zenye wametuletea, hata wajukuu wao ama watoto wao wanaweza kutumia wakati ujao. Nimeshukuru na mzidi kubarikiwa. Hii miti inaweza kusaidia mtoto kujenga nyumba ama kupasua mbao, ili waweze kujifanya nini, kujiimarisha katika maisha yao, na inaleta tena mvua kwa area yetu.
Hata hivyo, wameomba viongozi kuweka mikakati ya kutosha kuhusu upanzi wa miti katika kaunti hiyo.
Wito wangu kwa viongozi walioko na viongozi waliokuwepo na hata kwa wakazi wote, sio lazima eti ukuwe kiongozi ndio upande miti. Hii ni jukumu letu sisi wote. Hata the national government has an initiative whereby viongozi, yani kuna siku muhimu ya kupanda miti imetengwa kupanda miti katika upanzi wa miti. So ndio maana tunasema watu wote wajitokeze, na hasa viongozi. Ile kidogo ambayo uko nayo, sio ukuwe na pesa mingi. Hii kitu haigharimu idadi kubwa ya pesa, pengine uonekane eti wana pesa yako inaenda. Hii ni mradi kidogo yenye unaweza fanya na pesa kidogo, lakini inasaidia na matunda yake itakuja kuonekana.
Sema ya kwamba viongozi wetu waige mfano wa vijana. Vijana wanajituma, pia hao wajitume ili tuweze kusonga mahali.
Bwana Gavana, najua miti, hata president yetu anajua maneno ya miti, na tena anapenda zaidi. Hata mzee hayati Daniel Arap Moi alikuwa anapenda miti. Mimi kama mzee mkaaji ya Busibula nimepanda miti ngapi? Mbili. Moja nimepanda kwa shule na moja nimepanda kwa dispensary. Kwa hivyo tunahimiza wewe bado utuletee miti, tunahitaji miti hata iende kwa maboma ya watu, tunataka miti. Amejaribu zaidi, lakini kwa Kwa vile mkono yake bado ni kidogo, ametuletea tu katoni moja. Amegawa karibu wale ambayo walifika, lakini hatujaridhika naye, bado ni kidogo. Tunataka uletee sisi macartons ama mapickups.
Nikiripotia Pendo TV kutoka katika kaunti ya Busia, langu jina ni Victor Odanya.
Sibula power!
Na tukisonga mbele ni kwamba ni afueni kwa wanafunzi zaidi ya 300 wa chuo kikuu cha Nairobi. Hii ni baada ya serikali ya Uchina kutoa ufadhili wa masomo kwa wanafunzi kutoka jamii maskini. Ufadhili huo unaotolewa na taasisi ya Confucius kutoka Uchina inalenga kuhakikisha kuwa elimu inayotolewa kwa wanafunzi ni ya manufaa kwao, huku lugha na tamaduni zikitiliwa mkazo. Kulingana na washikadau, ushirikiano kati ya Kenya na Uchina inalenga kuboresha sekta ya biashara kupitia uboreshaji wa miundo msingi. Sasa wanafunzi hao wanatarajiwa kujiunga na chuo kikuu cha Tianjin huko Uchina.
We extend our sincere appreciation to the government of Kenya and the government of China for their continued collaboration and commitment to advancing educational opportunities.
We are indeed living the dream of creating the bridge using language so that we can have citizens who can be able to relate to both cultures, the Chinese and Kenyan cultures, which is very important for them.
You can see that you're the fruits of a dream. Someone somewhere felt that in Kenya, we need to roll out Chinese language as part of the languages being taught in the country.
And today we are actually witnessing another milestone of our bilateral educational cooperation in the Chinese language. 2 years from now, you are coming back. You will be the first batch of a registered and well-trained professional Chinese teacher.
Na mtazamaji, kutohudhuria masomo na wazazi kutolipa karo, wanafunzi wengi wakidaiwa mamilioni ya fedha, hii ikisalia changamoto kubwa inayokumba shule nyingi hasa za mashinani. Sasa wito umetolewa kwa wazazi kushirikiana na usimamizi wa shule na kuhakikisha kuwa masomo yanaendeshwa vyema. Mwanahabari wetu Wafula Masika ametuandalia taarifa hiyo.
Kwa mujibu wa mwalimu mkuu wa shule ya upili ya mseto ya Marafiki ya Bunang'eni iliyoko eneo bunge la Webuye Magharibi, Simon Mtembete, kwenye mkutano wa halmashauri ya bodi mpya ya usimamizi wa shule hiyo, amesema shule hiyo miongoni mwa zingine eneo hilo inashuhudia idadi kubwa ya wanafunzi kukosa kuhudhuria masomo, suala lililotiliwa mkazo na mwenyekiti wa muungano wa wazazi shuleni humo, Moses Wafula.
Ningependa kuambia wazazi ya kwamba walipe fees. Hii ni wakati wa harvest. Please wazazi mlipe karo vizuri. Leta mahindi. Mahindi we are taking at 130 per koro. Clear fees and we will be happy. Siamini watoto kuwa kwa barabara kila mara. Naamini hao watoto kama wamekaa darasani tunawafunza, hao watoto watafanya vizuri, lakini wakiwa kwa barabara kila mara, please ni mbaya sana. Hao wazazi wenye wako na watoto especially form 4 karibu 14 wangali na wazazi nyumbani, ambia hao watoto wakuje shuleni. We are ready to. Others are learning very well.
Ningependa kuhimiza wazazi wetu wa Bunang'eni Secondary School ya kwamba tuko na madeni mengi sana kwa hii shule, karibu milioni 3 ambaye tuko nayo nje kwa wazazi huko. Kwa hiyo mimi nahimiza tu wazazi, ikiwezekana tusifuke mwaka na hii madeni, walete hizo pesa zirani shule. Na hapa huwa tunafanya huwa tunalipa money in kind, fees in kind. Unaweza kuleta miti, unaweza kuleta matofali, hata mwenye ako na mboka, maziwa na chochote ile unaweza leta kwa shule, tuiconvert nisaidie shule.
Wakati huo huo, mwenyekiti wa bodi hiyo Daktari Joel Barasa ameitaka serikali kutoa fedha za kufadhili elimu ya bila malipo kwa wakati ili zisaidie kuendesha mpangilio wa shule.
Unaona wanafunzi wako university because of Bunang'eni Secondary School. Naomba wazazi wa support hii shule. Vile tumeambia shule iko na madeni ya milioni 3. Na shule haiwezi endelea na hiyo madeni. Hata kama hamna pesa, mlete kuni, mlete mahindi ili wanafunzi wetu waendelee kusoma.
Naomba mtazingatia hiyo. Alafu tena naomba tena wazazi, mara mingi tukiitisha mkutano naona kama wamama wanakuja shuleni tu. Wababa hamkuji shuleni. Mjaribu kusupport. Sasa wababa msipokuja shule, wanafunzi wanaona kama ni wamama tu ndio wanategemea hizo familia. Tunaomba wanaume mkuje pamoja na shule ndio tusaidie shule zetu. Na kama una shida ya fees, ukuje shule ongee na mwalimu tuone vile njia tunakusaidia. Alafu pia tunaomba kama CDF imetusaidia sana. Hata tumenunua shamba na hapa tuna expect hata labda school bus kwa hii mwaka. Tunawashukuru kwa kutusaidia na muendelee kusaidia ili wanafunzi wabaki shule. Lakini pia serikali jaribu kuleta pesa shuleni. Kama hii term unaona tunaendelea, serikali imejatuma capitation, ijaribu kutuma capitation ili maslahi ya shule iendelee.
Hata hivyo, wito wa ushirikiano wa washikadau wa elimu shuleni humo ulitolewa ili kuhakikisha kuwa viwango vya elimu shuleni humo vinaimarika, bodi mpya ikitakiwa kushirikiana na walimu wakuu.
Tuko na wanakamati wapya peke yao. I think it's a challenge, lakini ningetaka kuwashukuru because they are ready to support the school. Board members, I welcome you to school and you do what is supposed to be done so that we see our school growing from one step to another.
Leo tumekuwa na mkutano wa board mpya na naona board mpya iko represent everywhere. Kuna maengineer, kuna wafanyabiashara, kuna accountant. So nataka kushukuru serikali kwa hiyo kuleta watu wenye wako na very many experience kwa shule. Naona wakiendelea hivyo shule mingi itaendelea. Isikuwe tu hapa Bunang'eni pekee, lakini ikuwe kwa shule zote.
Nataka nimshukuru mwalimu mkuu kwa kazi nzuri ambayo anafanya, matokeo mazuri ambayo anapatia shule yetu. Namwambia tu mwalimu aendelee na huo moyo pamoja na wote, tukue pamoja, tukue kitu kimoja, alafu ikiwezekana shule yetu iende mbele.
Wafula Masika, Runinga ya Pendo, kaunti ya Bungoma.
Na mtazamaji, tunatamatisha taarifa zetu za usiku wa leo na taarifa kwamba mamlaka ya ukaguzi wa afya ya mimea nchini KEPHIS imewapa wakulima onyo dhidi ya kununua au kupanda mbegu gushi haswa wakati wa kipindi cha mvua fupi inapokaribia. Akizungumza katika kaunti ya Kitui, mwenyekiti wa bodi ya KEPHIS Joseph Muraki alisema kuwa watakaopatikana wakiuza mbegu bandia watakabiliwa vilivyo na sheria, huku akisisitiza kuhusu uhalisia wa mbegu ni nguzo muhimu kwa usalama wa chakula nchini. Aidha, kamishna wa kaunti ya Kitui Kipchumba Ruto ametoa ahadi ya usaidizi katika utekelezwaji wa sheria ili kukomesha biashara ya mbegu feki sokoni. Pia mkurugenzi mkuu wa KEPHIS Profesa Theophilus Mutui ameonya kuwa mswada wa mbegu wa mwaka 2025 unaoendelezwa na Seneta Ledama Olekina huenda ukadhoofisha ulinzi wa kisheria kwa Wakenya.
We have dispatched our inspectors across the country, and especially during the short rains around September, October. Any person found selling fake seed is going to be arrested and taken to court and prosecuted according to Seed and Plant Varieties Act.
The dangers when the farmers are planting the fixing, like this area, if you have somebody may go and just get grains, you get the maize or other crops for the other areas, then you bring them here, and then farmers, when they plant, they don't perform. You have wasted the time. So we risk the food security.
Businessmen who sell fake seeds, that they are going to be arrested, they are going to be charged.
Na mtazamaji, kufikia hapo ndipo natamatisha taarifa tulizokuandalia usiku wa leo. Endelea kutizama vipindi vyetu, tukutane kesho kwa taarifa zingine. Mimi ni Elizabeth Mwibanda. Usiku mwema.